Baada ya kuyasema hayo, anaingia kwenye nukta ya tatu sasa, qawaidu wa masailu fi sufra wal kudra, misingi na majambo. Qawaidu wa masailu, misingi na majambo, fi ahkami sufra, katika hukumu mbalimbali za sufra. Kwa hiyo tukisema hivi sasa hivi tunaelewana. Tukisema sufra hatuna haja tena tuseme umanjano, ushaelewa. Kwa hiyo hii ni misingi na majambo katika hukumu mbalimbali za sufra wal kudra, na hukumu za al-kudra, huo ukahawia, wal qassati al-bayda, na mtando mweupe. Alqaidatu alula, msingi wa kwanza ambao utausoma hapa, kuwa makini sana. Hii kaida chini yake ina masail, ina masala ya kwanza na masala ya pili, kama tulivyosoma kule mwanzo, kaida chini yake masail. Sasa alqaidatu alula, kaida ya kwanza, almas'alatu alula, masala ya kwanza, anasema as-sufratu wal-kudra fi zamani al-haidh haidh. Chukua masala hayo, umanjano na ukahawia, fi zamani al-haidh, katika kipindi cha hedhi, kwa maana katika masiku ya hedhi, haidhun, navyo pia ni hedhi. Ukiona unapata umanjano, unapata ukahawia, alafu ni katika siku zako za hedhi, basi vitu hivi pia ni hedhi. Mithaluhu, mfano wake. Ukhti anakupa mfano hapo mwepesi tu. An yatiha alhaidhu khamsata ayyam, ni kumjilia huyo mwanamke hedhi ndani ya siku tano. Ikawa mwanamke anapata hedhi yake kwa siku tano. Yaumani minha damun, siku zake zinafahamika ni tano. An yatiha alhaidhu khamsata ayamin, ni kumjilia huyo mwanamke hedhi siku tano. Bimaana mwanamke huyu siku zake za hedhi ni tano. Sasa ufafanuzi wake, yaumani minha damun, siku mbili miongoni mwa hizo tano inamjia damu. Wal ayamu thalathatu, na siku tatu zilizobakia, sufratun au kudratun, unamjilia huyo mwanamke umanjano au ukahawia. Siku mbili kapata damu, siku tatu baada yake ikawa anatokwa na umanjano, ni maji maji ya njano mazito mazito na maji ya kahawia. Jumla ni siku tano hizo. Au ahadu tilka alayam, au moja ya hizo siku tano, yani kama sio zote, au ahadu tilka alayam, au moja ya hizo siku tano, sufratun au kudra, ukamtoka umanjano au ukahawia. Bimaana akapata damu siku nne, ndani ya siku moja akapata huo umanjano na ukahawia. Mwanamke kama huyu anasema shekha hapa, fatutabaru kullu alayami haidh, na yatazingatiwa masiku yote ni hedhi, siku zote hizo tano ni hedhi. Ni mamoja alipata siku mbili damu, siku tatu akapata majimaji ya umanjano na ukahawia, jumla tano, zote ni hedhi. Au alipata damu siku nne, siku moja akapata huo umanjano na huo ukahawia, pia atahesabika siku zote hizo ni hedhi. Kwa nini? Kwa sababu as-sufratu wal-kudra, huo umanjano na ukahawia umekuja katika masiku yake ya hedhi, kwa hivyo ni hedhi. Masala ya kwanza hayo. Almas'alatu thaniya, masala ya pili, as-sufratu au al-kudratu idha ittasalat biayami al-haidh qabla at-tuhur, ni huo umanjano na huo ukahawia, idha ittasalat biayami al-haidh, pindi utakapoungana huo umanjano na ukahawia Bi ayami alhaidh, na masiku ya hedhi, kabla tuhur, kabla ya kutaharika. Bimaana masiku yako ya hedhi yakaunganika na kutokwa na umanjano na ukahawia, na hali hii uliipata kabla hujataharika. Bimaana ilitoka damu ya hedhi, alafu baada ya hapo ikafuatiwa mubashara na hayo maji mazito ya umanjano na hayo maji mazito ya ukahawia, kisha baada ya hapo ndio ukapata tahara. Ndicho anachokizungumzia hapo. Sasa huu manjano huu na huu kahawia huu ambao umeungana na masiku ya hedhi pia ni hedhi. Ndio anasema fahuwa haidh, nayo pia ni hedhi. As-sufratu au al-kudra, umanjano njano au kahawia. Idha ittasalat bi ayami al-haidh, pindi utakapoungana na masiku ya hedhi, kabla turi, kabla ya kutaharika, fahuwa haidh, nao pia ni hedhi. Mfano, an yatiyaha addamu khamsata ayamin, ni kumjilia huyo mwanamke damu siku 5, ukapata damu siku 5 mfululizo. Thumma baada yaumain, kisha baada ya siku 2 zilipomalizika hizo 5, taati sufratun wa kudra, ukamjilia yeye umanjano na ukahawia, ikawa siku 5 damu, alafu kabla ya kutoharika zikaunganika siku 2, ikawa unamtoka umanjano na ukahawia. Baada ya hapo, thumma alqassatu albayda, kisha sasa ukatoka ule mtando mweupe. Mtando mweupe unapotoka ni alama ya kutaharika huko. Anasema hapa maana dhalik, maana ya hilo, anna sab'ata ayamin, na kuna makosa hapo, wameweka alifu na lam, anna sab'ata ni kosa hilo kinahau, hiyo alifu na lam sio mahala pake, ni kosa la uchapishaji. Wa maana dhalika anna sab'ata ayamin, kwamba hakika hizi siku 7 kullaha ni hedhi, kwa maana zile siku 5 ambazo alipata damu na hizi siku 2 ambapo alipata huo manjano na ukahawia. Kwa hivyo hedhi hapo itakuwa ni siku 7. Kwa nini? Kwa sababu ule ukahawia na umanjano umeunganika na hedhi kabla ya tahara. Alipata hedhi siku 5, siku 2 ukaja umanjano na ukahawia, kisha ndio ikaja alama ya tahara. Kwa hivyo hedhi hapo itakuwa ni siku 7, na wala asiseme 5 kwamba nilitoka damu siku 5 tu, hizo siku 2 ilikuwa ni umanjano na ukahawia. La, maadamu huo umanjano na huo ukahawia umeungana moja kwa moja na damu ya hedhi kabla ya tahara, pia ni hedhi. Adhim. Ha? Alqaidatu thaniya, qaida ya pili, tunazungumzia mambo ya sufra walkudra walqassa albayda. Kaida ya pili, isikilize mwanamke, hii nayo chini yake kuna masala, ameweka masala hapo. Almas'alatu alula, masala ya kwanza yaliyo chini ya kaida ya pili, as-sufratu walkudra la tuaddu ba'da at-tuhri shay'a. Anasema umanjano na ukahawia, la tuaddu ba'da at-tuhri shay'a, hauhesabiwi baada ya kutoharika kuwa ni kitu chochote. Kwa maana hauhesabiwi kwamba ni hedhi kabisa. As-sufratu wal-kudra, umanjano na ukahawia, la tuaddu ba'da at-tuhri shay'a, hauhesabiwi baada ya kutoharika kuwa ni kitu chochote, hauhesabiwi katika hedhi maadamu huo umanjano na huo ukahawia uvumbi vumbi umeendelea kutoka baada ya tuhur. Hapo chini ameweka ta'liq, anasema maneno haya ameyatoa katika Ad-Dima'u At-Tabi'iyya libn Uthaymeen, kitabu adhim, lakini pia amenukuu maneno kama haya kupitia sharhu ya Zadi al-Mustaqni' lidoktor Muhammad Shinqiti, ha? Kaeleza azwa hapo, eh? Haya, tunaendelea sisi. Kwa hivyo as-sufratu wal-kudra, umanjano na ukahawia, la tuaddu ba'da at-tuhri shay'an, hauhesabiwi baada ya kutaharika kuwa ni chochote. Lakini huo umanjano na ukahawia kabla ya kutaharika, je, wahesabiwa? Ndiyo, wahesabiwa. Na ndio maana kuna taaliki hapo chini, sikutaka kuisoma, yaonyesha kwamba umanjano na ukahawia kabla ya kutaharika unahesabika. Wa huwa madhhabu Abi Hanifa wa Malik wa Shafi'i wa ghairihim. Qala Ibn Rushd al-Hafid, hakuna khilafu anna as-sufrata wal-kudrata, kwamba hakika umanjano na ukahawia haidhun, hakuna khilafu mbele ya ulama kwamba hiyo ni hedhi. Ma lam tara dhak aqiba tuhriha, muda wa kuwa hajaliona jambo hilo la umanjano na ukahawia kufuatia tahara yake. Maadamu hiyo alqudra wasufra ameiona kabla ya tahara, hiyo nini? Hiyo ni hedhi. Lakini ile ambayo inaonekana baada ya tahara, hiyo si hedhi. Ushahidi kwamba alqudra wasufra kabla ya kuona tahara ni hedhi, wanasema qala ta'ala wayasalunaka anil mahidh qul huwa adha, na wanakuuliza we Muhammad kuhusiana na hedhi, sema hiyo hedhi ni uchafu. Ndio wanasema hapa wa huwa yatanawaluhuma, ha? Na huo uchafu huo unakusanya hiyo alkudra wasufra, kwa sababu wanawake pia walikuwa wanalihoji hilo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akaleta riwaya hapo hadithi ya Ummu Alqama, Ummu Alqama maulatu Aisha, alikuwa ni kijakazi cha Aisha, mtumwa wake aliyemwacha huru. Anasimulia Ummu Alqama kwamba anna nisaa, walikuwa wanawake, yab'athna ila Aisha bidiraja, walikuwa wanapeleka wanatuma kumpelekea Aisha. Hapa sikiliza kwa faida tu. Ummu Alqama anasema anna nisaa, wanawake walikuwa wanatuma kumpelekea Aisha bidirajati, na pia inatamkwa kwa dhamu ya dali, biduraja, walikuwa wanampelekea kitambaa. Riwaya inasema fiha alkursuf, ndani ya kitambaa hicho palikuwa pana pamba, ay qutn, fiha sufra wal kudra, katika hiyo pamba pana huo umanjano na huo ukahawia. Aisha akiangalia ile pamba ambayo ametumiwa na mwanamke, wanawake wanajaribu kuhakiki, je, ni kutahara, naweza nikaswali? Fataqul, anasema Aisha akiwaambia, la ta'jalan, la ta'jalanna, la ta'jalna, imekuja hivyo, la ta'jalna, usiharakie, msiharakie nyie wanawake, hatta taraina alqassata albayda, mpaka muone mtando mweupe. Bimaana Aisha alikuwa anazingatia ule umanjano na ule ukahawia ambao unawatoka wanawake, muda wa kuwa hawajaona bado mtando mweupe, anazingatia ile ni hedhi. Sawa? Kwa hiyo msiharakie kuswali mpaka muone ule mgando mweupe. Hii ni faida nimeitoa, basi unaweza ukajisomea na wewe baadaye. Kwa hivyo haya masala ya kwanza haya anatuambia nini? Anatuambia masala ya kwanza kwenye kaida ya pili, rudi hapo, usihame akili yako ukhti. Alqaidatu thaniya, kaida ya pili, almas'alatu alula, masala ya kwanza, as-sufratu walkudratu, umanjano na ukahawia, la tuaddu ba'da at-tuhri shay'a, hauhesabiki bwana baada ya kutoharika kuwa ni chochote. Mithaluhu, mfano wake, anasema idha intahat ayamu alhaidh, pindi zinapomalizika siku za hedhi, Idha intahat ayyamul haidh, pindi zinapomalizika siku za hedhi, waraat at-tuhra, na akaona mwanamke tahara, akaiona tahara yake, bialamatihi al-anifati dhikr, kwa alama zake hiyo tahara zilizopita utajo wake. Bialamatihi al-anifati dhikr, kwa alama zake hiyo tahara zilizopita utajo wake. Mwanamke anapomaliza siku zake za hedhi na akaiona tahara yake kwa kuzingatia alama za tahara ambazo zimetangulia kutajwa, nini na nini? Alqassa albayda waljafaf, akaona mgando mweupe ule utando, au akaona ukavu. Ukavu unakusudiwa nini? Sio ukavu wa kila kitu. Akaona ukavu kwa maana hakuna damu wala hakuna umanjano wala hakuna ukahawia, wala haina maana ukavu pasiwe na kitu chochote chenye kumtoka kwenye tupu yake. Hili haliwezekani kwa maumbile ya wanawake, hapo mpashike sana. Sasa atapomaliza masiku yake ya hedhi na akaiona tahara yake kwa alama zake zilizotajwa, sasa wa baada dhalika, na baada ya hapo tayari alishaiona tahara, wa baada dhalik, na baada ya hapo raat sufratan au kudratan, akauona sasa umanjano au kahawia, fahadhihi laysat bihaidh. Sasa na huu umanjano na ukahawia sio hedhi. Fahadhihi laysat bihaidh, na hivi alivyoviona baada ya hapo sio hedhi. Wa innama takunu istihadhatan, na kwa hakika si vinginevyo vinakuwa ni istihadha, ni ugonjwa tu. Wa hukmuha, na hukumu yake huyo mwanamke, annaha tatawaddau, ni kwamba huyo mwanamke atatawadha inda dukhuli waqti kulli salatin, wakati wa kuingia wakati wa kila sala. Umeelewa hapo eh? Ni kwamba umanjano kahawia ukitoka baada ya kuwa ulishataharika, basi huwa hauhesabiki ni hedhi. Jambo lake ni kama jambo la mwanamke mgonjwa ambaye saa zote huchuruzika damu. Kwa hivyo ugonjwa haumzuilii mwanamke na ibada zake, atatawadha kwa kila swala na ataswali na atafunga. Anamalizia hapa, wadalilu dhalik, na ushahidi wa hilo, wadalilu dhalika, na ushahidi wa hilo, huwa ma rawathu Ummu Atiya, ni kile ambacho amekipokea Ummu Atiya radhiyallahu ta'ala anha. Qalat, amesema Ummu Atiya as-sahabiyya aljalila, mwanamama huyo, kunna la na'uddu as-sufra wal-kudrata ba'da at-tuhri shay'a, tulikuwa sisi hatuhesabu manjano na wala ukahawia baada at-tuhri, baada ya kutaharika, shay'an, kwamba ni kitu chochote. Rawahu Abu Daud, amepokea Abu Daud. Sheikh ameweka ta'liqi hapo. Qauluha radhiyallahu anha, kauli yake Ummu Atiya radhiyallahu anha, kunna la na'uddu shay'an, yani kunna la na'uddu, kuna maneno hapo katikati, yani kama ilivyokuja kunna la na'uddu as-sufrata wal kudrata ba'da at-tuhri shay'an, anakusudia hiyo shay'an ay la tu'addu haidhan, vitu hivi vilikuwa vihesabiki kwamba ni hedhi, umanjano na ukahawia ambao unawatoka wanawake baada ya kuwa wametaharika, walikuwa wahesabu kwamba ni hedhi. Bal hiya min jinsi albaul, bali huo umanjano na huo ukahawia unaotoka baada ya kutoharika ni kama aina ya mkojo tu. Ala sahibatiha an tastanjia, ni juu ya mwenye mambo hayo. Ala sahibatiha, ni juu ya mwanamke mwenye kutokwa na vitu hivyo. Antastanjia, astanji, ajisafishe pale vizuri. Watatawaddaa wudhua salati, na atawadhe udhu wa sala. Watatahafadh minha kullama dakhala alwaqt, na ajihifadhi kutokana na hivyo vyenye kumtoka Kila unapoingia wakati wa sala. Haya ni maneno ameyanukuu katika Majmuu Fatawa ya Ibn Baz. Kisha anatupa faida hapa, anasema maneno ya Ummu Atiya tukiyafahamu kinyume nyume, anna as-sufrata wal kudrata qabla at-tuhur haidh wa huwa ijma', kwamba ule umanjano njano na ukahawia kabla ya kutoharika inahesabika ni hedhi, ama baada ya kutoharika si chochote, hukumu yake ni kama mkojo, stanji, tawadha, swali. Na hiyo imenukuliwa ijmaa katika Hashiyatu Rawdh libni Qasim rahimahullah. Hizi ni katika fawaid kubwa kabisa za mwanamke huyu Sheikha bint Muhammad Al-Qasim. Tutaishia hapa insha Allahu taala kwenye kipindi cha kwanza, na baada ya hapo tutakuja kuendelea na alqaidatu athalitha, tutakuja kuendelea na kaida ya tatu katika mambo haya haya ambayo tuko nayo kwa sasa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakunna Allahu khairan wa hafidhakunna Allah.